Karakana ya Bombolulu, taswira kamili ni hii. Hapa walemavu wakiwa mbioni kutengeneza mapambo mbalimbali.
Na kwa wakati huu kazi yangu ile nimepewa kufanya kwa wakati huu ni kutoa new design ambazo huwa zinatumwa ng'ambo, tunapewa orders na mashirika ya kule ng'ambo ambao wanaenda kuuza hizo vitu kule kwa mashow.
Wafanyikazi hawa wanaeleza jinsi gani biashara yao imesambaratika.
Kutokana na hili janga la korona limetuathiri pakubwa sana, kwa sababu sisi sana sana tunategemea watalii, na hii korona imesababisha mahoteli mengi kufungwa,
Hivyo tuko na shida ya kupata mshahara kama vile tumekuwa tukipata bila shida yoyote na bila kutegemea mtu yoyote.
Kuna bidhaa tumetengeneza hapa na tuwaweka hapa kwa sababu tuwafanya vitu za export kwenda ng'ambo. Sasa hizi vitu zetu kwa export lazima paka tutumie ndege ndio iende ng'ambo.
Kila mmoja akiwa makini anachokifanya ili mradi kukamilisha kazi ya siku. Ila kero.
kwa sababu hao wahisani wanaotoa chakula pia wao wanapewa, wanafanya kupewa, na hao wenye kutoa pia watakuja pengine wafike kiwango kuwa hawezi kutoa, sisi tutakuwa tuko wapi? Na hasa kwa mfano mambo yakitengenea, watoto watarudi shule, tutatoa school fees wapi?
Mkurugenzi wa mauzo Masi Kayoro anasema mambo ni magumu kwa kuwa kazi yao hutegemea pakubwa watalii na soko la nje, ila kwa sasa imebidi kupunguza wafanyikazi kwa kukosa biashara.
Tuna wafanyakazi kama 100 kwa jumla. Lakini sasa juu ya hii COVID-19 imebidi tupunguze wafanyakazi wengine ndio tuweze ku break even kwa sababu mapato yetu yamerudi chini kabisa.
Wafanyikazi hawa kwa sasa wanaiomba serikali kuu kuwaruzuku kwa kuwapa nafasi ya kutengeneza barakoa.
Uzuri tumeenda kwa KEBS, tumepata certification ya PPEs ambao tunaweza kutengeneza mask, scrubs na surgical gowns. Sasa tunatafuta kama tumeweza kusupply Kemri. Kemri alikuwa mteja wetu wa kwanza, tukamtengenezea mask na alifurahia. Sasa tuna hope pia county government itupatie hiyo kazi ya PPEs ndio tuweze kujimudu kimaisha.
Huku biashara nyingi zikiathirika kote nchini, walemavu katika karakana ya Bombolulu hawajasazwa baada ya mali zao wanazotengeneza ili kusafirisha nje ya nchi zikiweza kuathirika kwa sababu ya korona. Wanachoomba ni serikali ya kaunti na serikali kuu kuingilia kati na kuwapatia tenda zile ambazo zitawasaidia katika kibiashara. Kutoka kaunti ya Mombasa, maeneo ya Bombolulu Workshop Center, jina langu ni Frederick Kai.